Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye somo letu la leo la kujifunza Kiingereza. Katika somo letu la leo nataka kuwafundisha jinsi ya kusoma muda au kusoma saa kwa Kiingereza. Watu wengi sana wameniomba hili somo, manake kwa wengi kusoma saa au muda kwa Kiingereza ni changamoto kubwa. Kwa hivyo leo nitawafundisha jinsi ya kusoma saa kwa Kiingereza kirahisi ili isikuchanganye tena. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema, karibuni sana. Kitu cha kwanza cha kukumbuka katika kusoma saa kwa Kiingereza ni kuangalia pale mshale mdogo unaelekea. Kwa mfano, kwenye hii saa yetu kuna mishale miwili, kuna mshale mdogo na mkubwa. Ili uweze kujua jinsi ya kutaja saa kisahihi, angalia pale mshale mdogo unaelekea. Katika picha yetu hii, mshale mdogo unaelekea kwenye namba 2. Kwa hivyo kwa Kiingereza utataja 2. 2. Mshale mdogo umeelekea namba 2, kwa hivyo kwa Kiingereza tunasema 2. Kitu cha pili cha kuangalia ni pale mshale mkubwa umeelekea. Kama mshale mkubwa umeelekea namba 12, namba 12 inaonyesha kwamba ni saa kamili. Kamili kwa Kiingereza ni o'clock. O'clock. Kwa hivyo tukitaka kusoma hii saa yetu hapa tunayoiona kwa Kiingereza tutasema it is 2 o'clock. It is 2 o'clock. Tuangalie saa nyingine. Katika hii saa yetu mshale mdogo umeelekea kwenye namba 5. 5 kwa Kiingereza ni 5. 5. Mshale mkubwa umeelekea kwa namba 12 ambayo inamaanisha kamili kwa Kiingereza. Na tumesema hilo neno kamili kwa Kiingereza ni o'clock. O'clock. Kwa hivyo hapa kwa Kiingereza tutasema it is 5 o'clock. It is 5 o'clock. Tuangalie mfano wa tatu. Katika hii saa yetu ambayo tunaiona, mshale mdogo umeelekea namba 8. 8 kwa Kiingereza ni 8. 8. It is 8 o'clock. It is 8 o'clock. Kitu cha msingi cha kukumbuka pale ambapo unasoma saa kwa Kiingereza ni kwamba lazima uangalie mshale mdogo. Mshale mdogo pale umeelekea ndo namba ambayo utataja kwa Kiingereza. Namba za Kiingereza ambazo utataja ni 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12. Kwa hivyo hizo namba kama haujazikariri inabidi uzikariri kwanza hizo namba ili uweze kutaja muda kwa Kiingereza. Ni muhimu sana kukariri hizo namba. Manake pale ambapo mshale mdogo umeelekea ndo hapo hapo utasema hiyo namba. Kama mshale mkubwa umeelekea namba 12, moja kwa moja utajua kusema o'clock ambayo inamaanisha kamili. Sasa tuseme mshale wetu mkubwa haujaelekea namba 12, yani sio muda kamili. Utataja nini? Tuangalie saa yetu tena. Tuseme mshale wetu mkubwa umeelekea kwenye namba 1. Mshale mkubwa ukielekea kwenye namba 1, hapo ujue ni dakika 5. Kwa hivyo kwa Kiingereza utasoma it is 2:05. It is 2:05. Kwa sababu mshale mkubwa umeelekea namba 1 ambayo ni dakika 5. Kama mshale wetu mkubwa umeelekea kwenye namba 2, kwa Kiingereza utasema it is 2:10. It is 2:10. Mshale mkubwa ukielekea kwenye namba 3 utasema it is 2:15. It is 2:15. 15 ni dakika 15.
Ukiwa unasoma saa kwa Kiingereza, kumbuka kama vile tunasoma saa kwa Kiswahili, unasogea kwa hatua ya dakika 5. Kwa hivyo sasa tuangalie saa yetu, tupitie hatua zote za mshale mkubwa ili uweze kujua utasema nini pale unataka kusoma muda kwa Kiingereza. Kwenye hii saa yetu tunayoiangalia sasa, mshale mdogo umeelekea kwenye namba 6 na mshale mkubwa umeelekea kwenye namba 12. Kwa Kiingereza tutasoma hii saa, it is 6 o'clock. It is 6 o'clock. Mshale mkubwa ukisogea kwenye namba 1 utasema it is 6:05. It is 6:05. Mshale mkubwa ukielekea kwenye namba 2 utasema it is 6:10. It is 6:10. Mshale mkubwa ukisogea kwenye namba 3 utasema it is 6:15. It is 6:15. Mshale mkubwa ukielekea kwenye namba 4 utasema it is 6:20. It is 6:20. 20 ni dakika 20. Mshale mkubwa ukielekea kwenye namba 5 utasema it is 6:25. It is 6:25. 25 ni dakika 25. Mshale mkubwa ukielekea kwenye namba 6 utasema it is 6:30. It is 6:30. 30 ni dakika 30. Mshale mkubwa ukielekea kwenye namba 7 utasema it is 6:35. It is 6:35. 35 ni dakika 35. Mshale mkubwa ukielekea kwenye namba 8 kwa Kiingereza utasema it is 6:40. It is 6:40. 40 ni dakika 40. Mshale mkubwa ukielekea kwenye namba 9 utasema it is 6:45. It is 6:45. 45 ni dakika 45. Mshale mkubwa ukielekea kwenye namba 10 kwa Kiingereza utasema it is 6:50. It is 6:50. 50 ni dakika 50. Na mwisho kabisa mshale mkubwa ukielekea namba 11 kwa Kiingereza utasema it is 6:55. It is 6:55. 55 ni dakika 55. Kitu ambacho ni muhimu kufahamu pale ambapo unasoma saa kwa Kiingereza ni namba kuanzia 1 mpaka 60. Kama haujakariri namba za Kiingereza kuanzia namba 1 mpaka namba 60, ni muhimu sana kukariri hizi namba ili uweze kusoma muda kwa Kiingereza. Mpaka hapa nimewafundisha jinsi ya kusoma saa pale ambapo mshale unaelekea moja kwa moja kwenye namba. Lakini kuna namba za katikati ambazo ni muhimu sana uweze kusoma. Kwa mfano, nimewafundisha kwamba mshale mdogo ukielekea kwenye namba fulani kama hii namba 2, alafu mshale mkubwa uelekee kwenye namba 12, utasema it is 2 o'clock. It is 2 o'clock. Lakini tuseme mshale mkubwa umeangukia katikati ya namba 1 na namba 2. Hapa hautasema it is 2 o'clock, utasema it is 2:07. It is 2:07. Hapa dakika zilizopita ni 7. Kwa hivyo lazima utasema it is 2:07. Mfano mwingine ni pale mshale mkubwa umeangukia katikati ya 3 na 4. Hapa utasema it is 2:17. It is 2:17. Manake hapa inaonyesha kwamba ni dakika 17 zilizopita. It is 2:17. Manake hauwezi kujua ni saa ngapi saa yako itakuonyesha, inabidi ukariri namba 1 mpaka namba 60 kwa Kiingereza ili uweze kutaja dakika haraka haraka na kirahisi. Kama ungependa nifundishe namba za Kiingereza katika video nyingine, tafadhali andika kwenye comments, nitawatengenezea video ambayo nawafundisha jinsi ya kusoma namba kwa Kiingereza. Lakini mpaka hapa ni muhimu sana, kama unataka kusoma saa kwa Kiingereza, ujifunze na ukariri namba 1 mpaka 60. Haya wapenzi watazamaji, hilo ndo somo la kwanza la kujifunza jinsi ya kusoma saa kwa Kiingereza au jinsi ya kusoma muda kwa Kiingereza. Hii mada ya muda kwa Kiingereza ni kubwa sana. Kwa hivyo leo nimejaribu kuwapatia tu vitu vidogo ambavyo ni muhimu sana kufahamu pale ambapo unasoma saa kwa Kiingereza. Ukiweza kukariri vitu ambavyo nimefundisha katika hili somo, litakupatia msingi mzuri ili nikiendelea kujenga katika hili somo la saa utazidi kuelewa jinsi ya kusoma saa kwa Kiingereza. Lakini pitia hili somo zaidi ya mara moja, kuna vitu vingi vya kukariri na vikishakaa kichwani vitakusaidia kuongeza na vingine katika kusoma saa kwa Kiingereza. Natumaini mmefurahia sana hili somo la saa kwa Kiingereza. Mimi ni Dorothy, mpaka siku nyingine. Bye.